Hayupo.
Okay, hamna shida anko, sio mbaya. Basi naomba nimsubiri hapa hadi atakaporudi kwa sababu nina mazungumzo naye kidogo.
Dogo, kwanza nikwambie pole sana kwa sababu bonge la dada hatarajii kurudi leo hapa nyumbani, hatalala hapa, analala kwa mume wake. She's taken. Ameolewa.
Kashongo wewe mobali na ngai. Kashongo mbona wewe songa dibala
Mimi nadhani umeshanielewa kijana. Kwa hiyo from this moment nataka uelewe kwamba bonge la dada ni mke wa mtu. Yaani isitokee siku ukaenda kuvuruga sijui umefanya hivi na hivi. Hiyo kesi mimi nitakuwa simo kabisa, kwa sababu nimekwambia ukweli na uwazi. Yule ni mke wa mtu, achana naye.
Unasema?
Achana na bonge la dada.
Sikusikii, maana sauti yako inatoka upepo mtupu, sijui unatushula.
I know you hear me very well. Japo tu unafanya makusudi kwamba eti sauti yangu upepo unisikii. Ndiyo, sauti yangu ni upepo, lakini umenisikia. Nimekwambia achana na mpwa wangu, ni mke wa mtu.
Sikusikii. Unasema?
Achana na mpwa wangu. Wewe usitake sauti yangu ikatike kabisa. Sauti yangu inapotea. Hebu ondoka. Ondoka Shemtoi.
Mimi siwezi kuondoka hapa hadi nionane na bonge la dada. Nimemfuata demu wangu na nimekuja kutoa posha pia.
Shemtoi, nishakwambia bonge la dada hapa hatarudi, na usitarajie kwamba atarudi leo hapa, hatalala hapa kwa sababu tayari kashachukuliwa na mmewe, ameenda kuishi huko na mme wake, hapa harudi. Sasa mimi unataka nikupatie kitu gani? Unataka kitu gani kwangu? Sauti yangu imepotea Shemtoi, sihitaji kuzungumza na wewe tena. Gerara hia, gerara hia, sauti haitoki mdomoni, niache.
Kama imegoma mdomoni tolea kwenye kishundo. Ila mimi hapa siondoki, namtaka bonge la dada. Namtaka demu wangu mimi, siondoki. Namtaka demu wangu.
Huyu dogo anataka hadi nimshikie panga. We unataka hadi nikushikie panga Shemtoi? Ndio nielewe. Kwanza mmefukuzwa kazi na Bikachala. Nyota yenu ya mziki imefifia. Hata kama ingekuwa binti yangu hajaolewa yuko hapa nyumbani, nisingekubali tena aendelee kuishi na wewe kimahusiano. Huna kitu cha kunipa wewe. Nimeahidiwa kujengewa gorofa mimi, kupewa kila kitu ninachotaka na bosi Guram. Nimemtaja, kumradhi. Huyo ndiye aliyemuoa bonge la dada. Kwa hiyo usitegemee kumkuta tena bonge la dada hapa nyumbani kwangu. Kaolewa, yuko kwa bosi Guramu. Hoya we dogo, we Shemtoi. Kaenda mwenda wazimu huyu. Na ngoja aende akatie fujo huko wammalize. Kwa jinsi yule bosi Guram anavyompenda mpwa wangu, haki ya nani, hawezi kumwacha mtu salama. Mtu ambaye anamletea fujo kwenye penzi lake lazima ammalize.
Aisee bwana Ngunga, uliniambia unakuja hapa na babako mkubwa, sijui father, lakini cha kushangaza naona umekuja na huyu mama. Alafu isitoshe mama anaonekana anaumwa huyu, ametoka hospitali. Imekuwaje? Afande, ba mkubwa tumeshindwana. Nilienda kumuomba aje asaini hii karatasi ya pesa lakini amenikatalia. Kasema si levo zake, ye mtu wa mabilionea. Hizi 300,000 si pesa kitu kwake. Kwa hiyo nikaamua nimchukue mama yangu huyu kipenzi. Kibo, hilo ni pimbijitu kweli. Yaani kweli rafiki yangu wewe unakataa kusaini pesa ya bure. Pesa ya bure hufanyi kazi yoyote ile. Ah, huyo ni mwenda wazimu. Ngoja tu asaini huyu mama, japo hali yake si shwari. Mama, umeiona hiyo karatasi?
Abe, nimeiona mwanangu.
Ehe, igeuze kwa nyuma. Haya, imeandikwaje hapo juu?
Your full name.
Your full name, maana yake kwamba ni jina lako kamili. Kwa hiyo hapo mwanzo utaandika jina lako kamili.
Sawa baba.
Ehe, alafu kipengele cha pili wameandikaje?
Sigi nature.
Hapana mama, hiyo ni signature, ni sign. Hapo chini una sign. Kwa hiyo mwanzo utaandika jina lako kamili, alafu sehemu ya pili utasaini.
Aha, sawa.
Haya, fanya hivyo mamangu.
Tayari afande.
Hadi hapo utakuwa umemaliza mamangu. Wewe subiri pesa tu.
Sawa.
Ngunga, hadi hapo tutakuwa tumemaliza.
Halo.
Cha kufanya kesho unatakiwa kuripoti kazini na hakikisha unakuja na akaunti ya benki ambayo tutakuwa tunamuingizia mama pesa yake.
Eti wasanii
Wa kizazi kipya, kutoka kwenye kutrendi mpaka kunywa mataputapu. Wasanii wa kizazi kipya, kutoka kutrendi kwenye baa kubwa maarufu hapa mjini Sunrise hadi kunywa mataputapu. Oh, tunakunywa mataputapu kwa ajili yako bonge la dada. Umetuumiza moyoni, maumivu ya moyo. Naumia jamani. Oh!
Ah, wewe Kitundu.
Nini we niache bwana we.
Inatosha mwanangu, inatosha Kitundu. Inatosha, tusiendelee kunywa pombe kwa sababu naona kabisa vichwa vinaunguruma vibaya mno. Na naomba unisamehe mimi because I think I'm the source of everything. Mimi ndo chanzo cha kila kitu hiki kinachotokea hapa. Hivi sio vitu vyetu, sisi sio wakunywa mataputapu rafiki yangu. Lakini sasa stress zinaumiza kichwa. Stress zinaumiza kichwa.
Ah, we umesahau namba yako. We ni 23 mwanangu, kaza. Kaza, usilialie ovyo ovyo. Acha, don't cry bro. Matatizo ni yetu sote. Ndio maana wewe unavyopata stress na mimi napata stress. Unavyokuwa unapata changamoto fulani na mimi napata. Yaani changamoto yako ni yako. Kama umeachwa na mimi nimeachwa. Ukiachwa wewe hata kama dem ni wa kwako na mimi vile vile nimeachika. Mimi nimeachika. Jamani nimeachika. Nimeachika. Au tutafute mishangazi?
Hiyo idea naona kama ni nzuri. Tutafute mishangazi itulee na sisi angalau inaweza ikatupunguzia stress. Because I don't know what to do right now bro. Everything tutafute mishangazi.
Jamani tunatafuta mishangazi. Najua bado huamini kwamba uko na mimi sasa and we are going to be officially together. Tunaenda kuwa pamoja kabisa official, kwa sababu nategemea kukuoa. Kama ulivyosikia mjomba wako kasema kwamba wewe ni wangu na haijalishi nimechelewa kwenda kutoa posa ama nimewahi, lakini wewe ni wa kwangu. Ndio maana leo hii uko kwangu, na mimi nikuahidi kitu kimoja ili ujue kwamba sipo hapa kwa sababu ya kukuchezea bonge la dada. Tomorrow naenda kutoa mahali kwa mjomba wako na process ya kumjengea gorofa itaanza kesho.
Okay, kwa kuwa umetaka iwe hivyo dadi, hamna shida, no problem. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Umeamua kwenda kutoa posa, kutoa mahali, tufunge ndoa, mimi niko tayari kwa lolote lile. Tayari nishauruhusu moyo wangu kwako. Na of course nishaanza kukupenda babangu. I love you so much daddy.
Wow, hayo ndo maneno ambayo always I wish to hear that from you. Kwa kweli kama ndo umeamua hivyo bonge la dada, I will give you a rest of my life. Nitakupa nusu ya maisha yangu. Chochote kile unachokitaka binti, mimi nitakupa. Mimi nimekupenda kupitiliza we binti. I love you so much. Njoo kitandani mama yangu tulale. Nadaiwa kodi. Kodi nshalipa. Nadaiwa bili ya maji. Hapana, bili ya maji nshalipia. Pesa ya umeme. La hasha, umeme pia nshalipa. Watu wataka hao. We nani? Mie Zumbe. Ah, kumbe Zumbe. Ingia ba mdogo, ingia nipo.
Nagonga.
Ingia tu, mlango uko wazi huo. Haya jamani, tap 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 ya screen, nishafika kwa Lomodiahona. Nishafika. Tap tap share live, tap tap na kamera nimegeuza, nadhani mnamuona. Huyu Sharifa anasema tunamuona Domokaya tumbo tumbo huyo hapo. Ehe, nishafika kwake. Nimefika alhamdulillah, Mungu ni mwema. Ile pesa sasa na saini hapa hapa, namaliza kila kitu. Tap tap ya screen muone ninavyo saini pesa 300,000 za bure bila sababu yoyote ile. Tap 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 tap. Ba mdogo, samahani bana, muda ule ulivyokuja pale nyumbani nilikuwa bize kweli kweli na hawa watu wa kutaptapu, lakini nikagundua kwamba kumbe ulikuja na jambo la kheri bana la pesa. Sasa nimekuja kusaini ile pesa ulonambia. Alo, pole sana ba mdogo. Waswahili wanasema hivi kwa kulegeza domo, kisicho ridhiki hakiliki. Kwa hiyo ile ilikuwa si riziki yako, nishamsainisha mtu mwingine zile pesa.